Vyombo vikubwa vya nini vikae hapo, vinyeshewe na mvua. Kuna kitu Mungu anataka kanisa ilifanye kwa wakati huu, na hicho ndicho ambacho mchungaji anatuongoza hapa. Ipo kazi kubwa ya Mungu mbele yetu, ipo huduma mbele yetu, kupo kutembea huku na kule. Tunahitaji kuivuna nchi kwa Bwana, tunahitaji kulijenga kanisa la Mungu, tunahitaji kuifanya kazi ya Mungu nchi hii. Ikiwa ndio hivyo, wewe na mimi tuna kitu cha kufanya. Yaani tuna kitu, tuna wajibu kiroho. Tunapaswa kufahamu wakati huu kuna kitu Mungu anataka tufanye kiroho. Nilikuwa nahubiri wiki iliyopita hapa, binti mmoja akaja akaniambia, nilikuwa nahubiri kuhusu, nikahubiri na kuna kitu akasikia Mungu amesema naye. Akanifuata akaniambia, umeongea kitu fulani, nimeona Mungu anasema na mimi. Nini? Mungu anataka niwe muombezi, niombe. Mungu naona huo mzigo. Upo unasema Mungu alisema na mimi kabisa. Niombe kwa ajili ya kazi ya Mungu hapo. Bwana asifiwe. Utumishi ambao uko mbele zetu, Mungu anatuambia huu ni wakati Mungu anataka kuona wanawake ambao wanaweza kujifunga kanga wakamtafuta Mungu ajili ya utumishi mbele yetu. Wakafunga, wakaomboleza, wakampeleka mtumishi wa Mungu huyu kwa maombi mengi. Wakaintercede, wakafanya maombezi, wakaomba kwa ajili ya kazi. Utumishi ambao tunaufikiria pamoja na mtumishi wa Bwana hapa ni utumishi mkubwa. Unahitaji nguvu kubwa ya kiroho, kubwa mno. Tunakuwa na watu majasiri ambao watasimama na baba mchungaji kwenye maombi kumtafuta Bwana kwa dhati kwa ajili ya nchi. Haya mambo ya kiroho hatumnyang'anyi watu shetani kilele mama. Unahitaji watu wanaozama kwenye maombi, wanawake wanazama kwenye maombi, wanaomba, wanalalama mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Niliwashuhudia watu fulani nilipokuwa Amerika, nilipewa kufanya huduma siku moja kanisani. Baada ya ile huduma, mama mmoja akanifuata. Mama mtu mzima akanifuata. Akaniambia, mtumishi wa Mungu, Mungu ananisukuma ndani yangu nikuombee. Akasema mimi nina huduma ya uombezi. Yaani yeye ana huduma yake ya uombezi. Yaani yeye ana timu yake ya huduma. Ni huduma ya uombezi na kazi yake ni kuombea watumishi wa Mungu. Anasema anachukua mahitaji ya watumishi wa Mungu haya, anakusanya kwa watumishi mbalimbali wa Mungu, anafanya huduma mbalimbali. Ana timu yake, wanakaa wanayaombea mbele za Mungu, wanayatamia. Akanipa dokumenti zake, ananiambia niandikie maombi yako ya miezi 6. Ilikuwa mwaka jana mwezi wa 7. Andika maombi yako ya miezi 6, alafu mwakani Disemba akanipa address zake za kule Marekani. Nitumie maombi yako ya huduma ya mahitaji yako ya huduma ya mwakani. Mimi na timu yangu tutakaa kukuombea. Nikasema what? Nikasema what? Watu kazi yao hawafanyi kazi nyingine, kazi yao ni kukaa mbele za Mungu kuomba kazi ya Bwana ifanyike. Bwana mtumie mtumishi, Bwana fanya kazi, Bwana okoa. Ndio kazi yao hiyo. Watu wanafanya huduma kubwa huko Afrika, maana kuna watu kule wamekaa hivyo. Bwana asifiwe. Hii kazi iliyo mbele yetu inahitaji watu watakaosimama na Mungu, kutegemeza mikono ya mtumishi wa Mungu, mchungaji huyu, ili Tanzania tuivune kwa Yesu. Ndio maana Mungu anatupa vyombo hivi. Mungu anataka watu ambao watakuwa na misuli ya kiuchumi. Huu utumishi unahitaji watu wenye misuli ya kiuchumi. Kwa hiyo ukiwa msikivu kiroho, haya ni majira ambayo Mungu anatafuta mtu wa kuachia fedha kwake. Yaani haya is this moment kwa utumishi huu, Mungu anatafuta watu hapa ambao atawaachilia uwe mlango wa fedha kwa ajili ya huduma. Nimesema hivi, tukitembea katika timings za Mungu, Mungu anaachia uwezesho wa kuwezesha mambo, mapenzi yake yatimizwe. Ikiwa ni mapenzi ya Mungu tuifanye kazi hii, uwe na uhakika Mungu anainua watu katikati yetu, atawapa nguvu za kiuchumi. Ataachilia nguvu za uchumi, sio kwa sababu yako tu, ni kwa sababu ya hiyo shughuli iko mbele yetu. Wangapi walikuwa na mioyo tayari kujiachia mbele za Mungu? Na hiyo itakuja bila stress. Yaani Mungu ataachilia.